Naomba nitoe ufafanuzi mdogo kikao hiki, na kwa sababu tulichelewa ndio imekuwa hivyo. Mwenyekiti wa kikao hiki alitakiwa awe ni Catherine Mwenda kwa mujibu wa utaratibu, na toka tumeanza ziara ndivyo hivyo, vikao vyote makatibu wa jumuiya ndo wanakuwa makatibu wa vikao hivi vya ndani, kuondoa sintofahamu, kuondoa manung'uniko kwa nyinyi kwamba mwenyekiti ni mgombea hapa anagombea, lakini leo kazungumza pale amejipigia debe. Hapana, ndio maana tukasema makatibu ndio watakuwa wenye viti wa vikao hivi, na walengwa wa vikao hivi ndio nyinyi, kwa maana ya makatibu, wenye viti na maimamu. Sasa kwa sababu tumechelewa, mwenyekiti wa kikao hiki, narudia tena, kutoka hapa, maana tayari chombo hiki kinaonyesha. Mbona Kigamboni tumeona mwenyekiti ndio kama mwenyekiti wa kikao. Mwenyekiti wa kikao alitakiwa awe Bi Mwenda, lakini bahati mbaya sana mimi nilikuwa naongoza shughuli au nayemsindikiza mgeni nimechelewa kufika, kwa hiyo maelekezo sikuweza kuyatoa. Kwa hiyo naomba hilo la kwanza kwanza nieleweke, ndio utaratibu wetu tumeamua tufanye katika staili hiyo ili twende sambamba na kila mtu aone kwamba ofisi yetu Jumuiya ya Wazazi inamtendea haki. Tibu, mnakwenda kwenye zoezi la kupanga safu ya ushindi ya Chama cha Mapinduzi ya 2024 2025. Niwaombe tujiepushe sana na swala la rushwa. Tujiepushe sana na kuitwaitwa ambako tumeanza kuitwa. Nataka niwaambie kama mtendaji mkuu wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Dar es Salaam, mtendaji wetu atakayekamatwa, mtendaji wetu atakayekamatwa na akaenda kumtolea mtu ushahidi wa rushwa au dhamana aliyekamatwa na swala la rushwa, sisi kama kamati ya utekelezaji, lakini kama mtendaji mkuu, hatutomfumbia macho, tutamtimua, tutamfukuza. Hilo mlielewe kabisa, tunasema bila kificho na tunazungumza wote hapa ni viongozi, kwamba mtendaji atakayekamatwa na swala la rushwa sisi hatumo wala hatuhusiki wala ushahidi wa aina yoyote hatuutaki. Kwa hiyo niwaombe tuliochaguliwa, tuna kazi ngumu sana 2024. Twendeni tukachague viongozi bora, viongozi wazuri, sio bora kiongozi. Nimeeleweka vizuri wazee wangu? Kwenye swala la rushwa hatuna msalie mtume, na kwa sababu bado tuna rufaa zenu, rufaa zenu zipo, tunazipitia. Sio kwamba wamesema kwamba hapa Kigamboni kuko safi, lakini kuna rufaa kule tunazipitia. Sasa tunakwenda kwenye huu mchakato na hili zoezi, msije mkatufanya sasa zile rufaa tukazisikiliza kwa haraka au tukazifanyia kazi kwa haraka. Naombeni tujiheshimu na tuchunge maadili ya jumuiya na Chama cha Mapinduzi.